Kwa sababu ile Yanga ambayo mimi nimeizoea, Yanga ya gusa achia twende kwao, sio hii. Sio hii. Na hili swala nilishaliona toka mechi ya kwanza, na nakumbuka ile ilikuwa ni mechi ya Lion Sport kule Rwanda. Japo sikujiulizisha kwa sababu ilikuwa ni mechi ya kirafiki, pia kuna wachezaji baadhi pia hawakuwepo. Ila sasa nimeendelea kuiona Yanga ile ile hata baada ya kuwa na full kikosi.
Full mkoko.
Full mkoko.
Bado mambo ni yale yale.
Yanga bado wanacheza mpira air, yani mpira gimbi. Kwa kweli mi tumeshinda ila sijalizika.
Hujalizika.
Sijalizika.
Kwa aina mpira ulioona dhidi ya Rayon Sports, mpira ulioona dhidi ya Simba Sports, mpira ulioona kule kimataifa na mechi dhidi ya Pamba Jiji, uone utofauti wa kikosi na namna ambavyo timu imecheza.
Sioni, unajua paka leo nilikuwa naangalia mechi nikawa najiuliza, hivi Yanga kula Big Town huwa wanafanyaga nini? Kwa sababu sioni mbinu.
Wanatalii.
Unajua sawa sina uzoefu mzuri wa mpira, ila kuna vitu, yani kuna zile pattern timu unaona, yani kwamba inacheza.
Inacheza.
Unajua kufuatilia Yanga sasa hivi inacheza pale nyuma wanabakia wachezaji watatu. Sasa ile Yanga ambayo nilikuwa naijua, sawa mwalimu anaweza akaja na mbinu tofauti, ila zile mbinu ambazo zilikuwa zinatumika nyuma tulikuwa tunaona timu inatoka nyuma, ina process, inapanda, inapanda, inapanda. Sometimes kuna mwaka jana nahisi yule kocha aliyetoka, ukiachana na yule aliyetoka Sauzi, ama kocha wote ambao walikuja na ule mfumo ambao timu ina process kuanzia juu, inapokonya mpira, inaanzisha mashambulizi, inafunga goli. Sasa hivi timu huoni hata ule mfumo wa kufanya press huoni. Wachezaji wanafanya press mara moja wameshindwa, timu nzima inarudi nyuma. Hivi Yanga zile Pamba Jiji inakaba kuanzia mstari wa katikati kurudi nyuma. Yaani kwa kweli sioni chochote. Tumeshinda ila sioni kwamba ni mbinu bibi zimetumika. Nachoona hii Yanga kwanza tutakuwa na majeruhi wengi. Kwa sababu wachezaji wanatumia nguvu kubwa sana kwenye kucheza mechi. Yaani mchezaji inabidi akimbie, inabidi apambane sana. Yaani anatumia nguvu kubwa bila kuona ile pattern. Ile Yanga mimi niliyozoea sio hii Yanga. Yaani sio hii, hii Yanga hapa hamna timu.
Hamna timu.
Yaani humu wachezaji tunao ila mbinu hamna.
Kwa huyu kocha akushawishi kabisa aina mpira ambao anacheza.
Nishawishi. Yaani toka ile mechi ya kwanza nilivyoiona mpaka kufikia mechi hii sijaona mabadiliko. Yaani sijaona kusema kwamba huyu kocha, yaani hata
Kuna kitu anajaribu kufanya.
nikisema kwamba huyu kocha pengine kuna process fulani anaifanya, yani maybe kuna mbinu fulani anaitengeneza kwamba pengine anatamani timu icheze hivi afu haicheze. Sioni. Sioni chochote. Timu inavyocheza ni vile vile. Timu toka ilivyoanza kwamba tu ni vile, kwa mimi wachezaji sema tu tuwasifu wachezaji kwa sababu wachezaji ni professional, wachezaji wakubwa, kwamba wanajua kwa nini tufanye. Ila sioni timu kwamba eti mwalimu kuna mbinu ameingiza. Sijui sana mpira ila sioni.
Sawa sawa.
Sioni kabisa.
Bana, kikosi cha Young Africans kilichoanza leo umekishuhudia. Ecua ndani, umeona hapa Boyeli kwa mara ya kwanza anaanza, Kouma mechi ya mashindano anaanza, unamwona mtu kama Zimbwe Junior anaanza, lakini pia mtu kama Edmund John anaanza pamoja na Musa Barakonte. Uone kama wachezaji hawa wote ni maingizo mapya na ulitegemea kuona kile ambacho umekishuhudia au maingizo mapya na wale waliozoeana hamna tofauti?
Hapana, nikirejea msimu wa 2022-23, nakumbuka ule mwaka ndo kama sikosei 21, 22, 22, 23 ndio mwaka ambao Yanga waliwaleta kina Mayele, Juma Shabani, walileta wachezaji kama watano mpaka sita. Wale wachezaji nakumbuka wote walianza kwenye kikosi cha kwanza. Na toka walivyoingia tuliona mabadiliko. Unajua kuna wakati fulani wenyewe wanasema kwamba kocha akiwa mzuri, timu mbaya, hauwezi kuona uzuri wa kocha. Na timu ikiwa nzuri, kocha mbaya, huwezi kuona uzuri wa kocha. Kwa wakati mwingine performance ya timu inakuja kutokana na uzuri wa kocha. Kwa unaweza tukalaumu wachezaji kwamba mchezaji mbona anacheza vizuri, anacheza vizuri, kumbe ni kocha. Kocha pia anachangia kushusha viwango vya wachezaji. Yanga amesajili katika wachezaji wote ambao Yanga wamewasajili, sikumbuke mchezaji gani ambaye huko alikotoka alikuwa ni chaguo la pili. Wachezaji wote kuanzia Kouma, kuanzia Boyeli, Huyu Ekua, huyu Conte, wote walikuwa na VC11 na timu ambazo wametoka ni timu ambazo ziko vizuri. Ila wanafika Yanga wanachokicheza hakionekani. Wachezaji wanatumia nguvu kubwa uwanjani. Mchezaji unakuta analazimisha kufanya vitu ambavyo havipo kabisa kwenye mfumo. Kwa hiyo sitaki kuwalaumu wachezaji, ila mimi na imani mbinu za mwalimu.
Hamna kitu.
Mbinu za mwalimu hamna kitu. Japo sawa kama anasema kwamba kocha ana dayari la mbinu, ila hizo mbinu kwa kweli na hisi sisi kwetu zimekataa.
Wanamuita kocha wa mwaka wa mbele.
Wanaita false ball. False ball mimi sijaliona.
Hujaona?
False ball sijaliona kabisa. Na tutakuja kumlaumu bure. Mimi nawaambia viongozi wa Yanga na washauri, kwa mimi vile ambavyo nimeona kwa mechi ambazo taka Yanga ametoka kocha amekuja, mechi ambazo za kiushindani ambazo amecheza, kuachana na mechi ya Simba na hizi mechi mbili zingine juu mechi tatu, walau kuna kitu ningekiona. Nilikuwa natamani kuona mechi ya leo kwa sababu nacheza na timu ndogo, kwamba walau timu itaonesha kitu, kwamba timu inacheza imecheza hivi, ila sijaona chochote. Kwa sababu hata hayo magoli pia ambayo tumefunga ni sawa tumefunga, ila pia na wenyewe wala wangekuwa vizuri pia wangetufunga hivyo hivyo. Tayari kwa sababu ni timu ndogo. Timu inacheza position, sijaangalia position ila nahisi kama tulingane basi wametuzidi. Hii sio Yanga ambayo nimeizoea.
Yeah, wazee unaizoea.
Ya, sio Yanga ambayo nimeizoea.
Ni vile tu mbinu za kocha. Nafikiri mimi binafsi nafikiri kuna namna kocha hajai kwenye timu ya Yanga. Hajai. Na hata ukiangalia rekodi zake ndo maana yake hatoshi.
Yaani atoshi.
Na hata ukiangalia mbinu zake, I mean timu alikopitia na nini, unakuwa na hofu kwamba Yanga wameangalia nini? Yanga wameangalia ujana au wameangalia userious? Kwa sababu mimi kwa mpaka sasa sijamuelewa.
Sababu acheki na mtu. Acheki na wote.
Kwa sababu bwana, lakini tuendelee kuiangalia, ila inatoa mashaka. Inatoa mashaka. Inatoa
Vipi lakini magoli yaliyofungwa leo yamekuridhisha?
magoli. Kama Yanga ingekuwa Yanga ile ambayo tumeiona kipindi cha nyuma, hii Yanga alipaswa ashinde goli 5, 6. Yani hapo wangekuwa wanazungumza mambo mengine. Lakini Yanga inashinda goli la kwanza, unaona mashabiki wengi wanaanza wanaona bora mpira uishie hapa hapa, inashinda la pili, inashinda la tatu, hujulikani, yani goli halijulikani limetoka toka pu goli imeingia. Sasa Yanga ambayo imeinvest kwa ligi ya ndani, imeinvest kimataifa, inapokuwa inapata ushindi wa aina usioeleweka, yani ni ushindi mkubwa lakini haujulikani umetokaje. Ipo siku utaenda utakutana na mpinzani ambaye anajua wewe una shida wapi, utaangua kilio ambacho utakosa namna ya kuja kuwaelezea mashabiki wako. Kwa hiyo Yanga kama viongozi wananisikia, nafikiri warudi mezani. Warudi mezani.
Watafute kocha.
Tafute kocha huyu, kocha hawawezi kwenda naye kimataifa. Kabisa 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 kabisa.
Eh bwana, ndugu yangu shukrani sana. Eh bwana, mpishe Elia akae hapa. Basi, sababu umekaa